Jamani, hapa tuko live, wanatufuatilia Apostle John Nengala, tuko hapa tuelekea Arusha kwenye kambi ya vijana na tuko na vijana hapa. Na wewe pia kama uko kwenye Facebook unaweza ukauliza swali lako, tutakujibu. Haya, tuendelee. Karibu mwenye swali. Na ukija kama unauliza swali usogee hapa uonekane, watu wakusikie. Karibu. Haya, karibu Stefano. Watu wanawasikiliza huko, kuna watu wameshajiunga. Karibu Neema, karibu. Uliza swali lako.
Mimi labda niulize,
Watu wakusikie.
eh, kwenye nimeshuhudia
Aha. Aha.
kuna mbaba kaoa, lakini pale kwa Prosper Temba tulisherehekea harusi,
Aha. Usitaje jina la mtu tafadhali.
nisitaje jina, tulisherehekea harusi, kuna mbaba kaoa, lakini sasa mwanamke, yani mke wake hakuwa amekufa, lakini mwisho wa siku miaka ikapita mingi, akaja akapata mwanamke mwingine pale pale kanisani, akampenda, na mwisho wa siku kesi yake ikasikilizwa, ikapitishwa kwamba aoe.
Hapana. Ah. Ah. Mm. Eh. Ah. Mm. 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 Mm.
Sasa nauliza, je, hiyo ni halali?
Ya, je, kwamba huyo mtu walikuwa ni watu waliookoka?
Na yule mtu hajafa?
Walikuwa wameokoka? Walikuwa wameokoka?
Hakuhusu kwamba alikuwa ameokoka, hiyo sifahamu, lakini sasa alikuwa mke wake.
Kama ufahamu basi. Sawa, kwa sababu pia inasema katika kitabu kile ni Wakorinto, Paulo anasema kama mtu ana mke au ana mume ambaye haamini, ambaye hajaokoka, yani kwa maana nyingine, kama akiondoka yule ambaye aliyeamini afungwi.
Eh.
Kwa hiyo kama ni kesi kama hiyo, yule mtu anaruhusiwa kuoa. Kwa sababu kama hujui, basi tuashumu kesi yake ni hiyo.
Kwani basi ngoja nijitolee mfano wangu halisi. Kwa mfano mama yangu vile ameolewa na Muislamu, akimwacha amwache, anafanya maamuzi, Yesu ameokoka sasa hivi, amwache ule mume wake, aambatane na mwanamume mwingine, anaruhusiwa kufunga ndoa?
Aha. Aha. Anaruhusiwa kufunga ndoa. Kwa sababu yule anasema kama yule asiyeamini akiondoka amwache aondoke. Kwa hiyo kutokana na Biblia kimaandiko anaruhusiwa. Yeah. Mwingine sasa muulize maswali jamani. Mage. Wako watu wanafuatilia huku. Karibu. Tony. Kwanza kwa maswali.
Kwa nini ibada tunaosali ni Jumapili alafu Jumatano na wengine Ijumaa? Kwa nini imewekwa? Kwa nini ingekuwa siku halisi ni Jumatatu alafu zingine zikapangana tofauti? Lakini sasa siku kubwa anapanga Jumatano, wengine Jumatano inakuwa ni mafundisho ya Biblia, Ijumaa inakuwa ni maombi na mkesha, alafu Jumapili ni ibada. Ni utaratibu ambao umepangwa rasmi kwamba makanisa yote yawe yanafanya hivyo au kuna nini gani?
Kwamba unauliza kwa nini kuwepo na ibada inafanyika Jumatano.
Na kwa nini iwe Jumatano? Kwa nini sio siku zingine?
Okay. Kwamba Biblia inazungumza kwamba walikuwa wakifanya ibada. Ukisoma kwenye ile wa Matendo ya Mitume sura ya 2, anasema walikuwa wakifanya ibada nyumba kwa nyumba na kwenye hekalu kila siku. Kwa hiyo kanisa la kwanza walikuwa wakifanya ibada kila siku. Kwa hiyo sisi watu wameweka utaratibu huo tu kwa sababu ya majukumu ambayo tuko nayo, na kizazi ambacho tulichonacho, hichi kizazi cha zinaa kilichopotoka ambacho watu hawataki ibada. Hata Jumapili sasa hivi ibada yenyewe inafanyika kama nani, kama yani haraka haraka tu ibada iishi. Sasa hivi makanisa mengine ibada ni Lisali moja. Nilikuwa Korea, ibada kuanzia neno mpaka kila kitu Korea Kusini ni lisali moja. Kwa hiyo ni kwamba tu watu sasa hivi wamepinda, hawampendi Mungu. Karibu mwingine.
Haya, swali kwenye lile neno kwenye Biblia wanaposema kwenye lile neno kwenye Biblia, labda nianze kueleza, inasema kwamba siku ya Pentekoste, yani Roho wa Mungu aliwashukia, alafu wakawa wananena kila mtu kwa lugha yake, kwa sijui kwa lugha yake, kwa kabila yake.
Hakikisha naongea kwa sauti.
Sasa najiuliza kwa makabila yao, yani mfano kama unakuta huku kuna Makonde, Wazigua, Wazaramo, yani ni mfano kwa kipindi hicho kwa makabila yao ya namna hiyo walikuwa wanaelewana, yani walikuwa wananena, yani kwamba huyu akikaa huyu kama Makonde huyu anamsikia, au huyu kama Mluguru anamsikia, au inakuwaje?
Yeah. Yeah. Yeah, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, siku ya Pentekoste ambayo ilitokea siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Yesu, Roho Mtakatifu alishuka. Na Biblia pia inazungumza kwamba walinena kwa lugha za asili kama jinsi ambavyo Makonde anavyoweza kumsikia Mchaga na Mchaga anaweza kumsikia Mmasai. Kwa hiyo zile ilikuwa ni lugha za asili kabisa. Na hata leo kuna watu ambao, kwa sababu kuna lugha katika Biblia inazungumza lugha za aina tatu. Moja ni lugha za malaika, mbili ni lugha za wanadamu, na hizo lugha sasa ambazo zingine. Kwa hiyo pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walinena kabisa Kichina, kama ingekuwa ni leo waliwasikia. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha za asili.
Yani kwa lugha zao za makabila.
Yeah.
Sasa mbona haipo mpaka sasa hivi? Sasa hivi watu wananena kwa lugha makanisani unakuta.
Ipo, kuna watu ambao wameshuhudia. Kuna mtu mmoja alikuwa ameenda kuhubiri Injili. Mmoja alienda hapa hapa Tanzania pia, alihubiri Injili Kagera, akawa anashangaa. Yeye alikuwa sio Muhaya, lakini akashangaa anaongea Kihaya na watu wakawa wanasikia. Wakamwambia tena Kihaya cha ndani kabisa. Akaambia da, ulikuwa unaongea Kihaya kizuri, wanamsemesha, kumbe sasa hata haelewi. Yuko mwingine ambaye alienda kwenye nchi nyingine akajikuta anaongea Kiingereza na yeye sio Mwingereza. Akamwambia da, unaongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo inatokea kwa sababu anasema Roho Mtakatifu anamgeuka mtu kama anavyotaka. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa yakitokea, lakini sasa hivi wengi wanena lugha ambazo wanajaliwa Roho Mtakatifu, ambazo wanasikia yeye kwa tafsiri ambayo Mungu atakayempa. Kwa hiyo leo bado zinatokea yale yaliyotokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yeah.
Swali jingine,
Uh-huh.
yani kwenye lile neno linalosema kwamba utanisaidia, maana mi na ufahamu tu wa kuelezea, linalosema kwamba dhambi ni dhambi au hali au kitendo cha kumdhihaki, sijui kumdharau Roho Mtakatifu ni dhambi ambayo haitasamehewa.
Uh-huh. Haitasamehewa.
Hapo sielewagi, yani kivipi?
Ah.
Maana nakuja na mfano, maana unakuta kuna mimi mfano, mimi na tabia ya kumkataza au kuzuia. Mfano mimi wadogo zangu walikuwa na tabia, mfano si wanaangalia movies za kibongo, kwa unakuta kuna mtu anaigiza kama mchungaji afu ananena kwa lugha, kwa akiangalia vile wanaanza kushangaa, wanaanza kucheka, wakianza kucheka wanaanza kumwiga yule anavyofanya, kwa na wenyewe wanafanya afu wanacheka. Sasa nikawa nawakataza, nikawa naona kwamba ni dhambi, pengine hawezi kusamehewa. Sasa swali langu ni katika mfumo gani kumdhihaki, kumdharau katika ile kumuiga? Maana hadi watoto wa Kikristo hapa wanaiga, yani wanaiga kimasiara, au katika mfumo gani?
Okay.
Labda unaweza kuelezea wenzangu.
Dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Sasa hawatasamehewa. Sasa dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu haiwezi ukafanywa kwanza na mtu ambaye hajaokoka. Kwa mfano kuna watu, kwa mfano unakuta baba Waislamu wakati mwingine wanaweza wakazungumza, wakatukana, wakakashifu, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu inafanywa na mtu ambaye ameokoka na ameshatumika na Roho Mtakatifu, amefanya miujiza, amemuona Roho Mtakatifu amefanya miujiza, alafu baadaye akaanza akakengeuka, alafu akaonywa kwa muda mrefu, alafu akakataa. Kwa hiyo sasa yule anakuwa na kufuru, anafanya dhambi ya kumkufuru nani?
Roho Mtakatifu. Na hiyo dhambi wanasema haitasameheka kwa sababu maana yake kama huwezi kukubali tena maonyo ya Roho Mtakatifu, maana yake hakuna tena sadaka ya dhambi za kukusaidia.
Yaani hapo sijaelewa nini kionyo kivipi? Yaani
Yaani kwamba si umefanya vile, yaani kwamba wewe ulikuwa umeokoka vizuri au ni mtumishi, ukawa unatenda miujiza na nini, alafu baadaye ukaja ukakengeuka, unaanza kusema oh, miujiza hiyo ni ya mapepo, ni mashetani. Akati kabisa ulikuwa wewe mwenyewe umeona na unajua, wewe unakuwa sasa unafanya dhambi ya kukufuru. Kwa hiyo lakini mpaka ufikie level hiyo sio rahisi. Kwa hiyo kama watoto wanaigiza kunena kwa lugha au hata waigizaji wanapoigiza wananena kwa lugha, unasikia kina Masanja wakati mwingine wananena kwa lugha kwenye maigizo vile, hiyo sio dhambi ya kufuru.
Kwa hiyo kuiga wanavyonena wale mtu anaishi kwa Roho Mtakatifu sio dhambi.
Hapana, ila ni tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Ile ni ziaka. Unafanya ziaka. Kwa hiyo unatakiwa uchapwe tu kama wengine wanavyotaka kuchapwa. Karibu mwingine. Imegeuka. Sasa.
Imegeuka.
Haya. Karibu mwingine. Mbona wengine wamekaa kimya? Stefano leo vipi? Karibu.
Jingine.
Ngoja Stefano aulize swali. Karibu Stefano.
Labda niulize tu pale
Sauti.
Sauti.
kwenye kitabu cha Mwanzo pale Mungu alipomwambia Adamu kwamba ukila matunda ya mti ule wa kujua ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Labda tumuulize pale, mbona alipokula yeye Adamu mbona hakufa?
Okay. Nifikiri nauliza kwa sababu Stefano bwana mama amekuwa tuna ile tuta alikuwa tuna gani?
Hilo pia swali.
Okay, sasa anaposema kwamba hakika mtakufa, si ndivyo? Kuna vifo vya aina tatu.
Vifo vya aina tatu.
Vifo vya aina tatu. Kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho. Na kwanza kifo maana yake ni kutengana. Sawa? Yaani kwa mfano kifo ni kutengana, ni kutengwa. Kwa hiyo Adamu alipokula lile tunda alitengwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kile ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo alikuwa amekufa. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema utakufa afu asife. Kwa hiyo alitengwa na Mungu. Na kifo cha pili ni kifo cha kiroho, cha kimwili, ambacho mtu anatengwa na nani? Na mwili wake. Umesikia? Kama unatengwa na mwili wako. Unasema marehemu, mwili wa marehemu fanya nini? Umechukuliwa mochwari. Maana yake marehemu ametengana na mwili wake. Kwa hiyo hicho nacho ni kifo ambacho ndo alikufa Kaini. Alafu kifo cha tatu ni kutengwa na Mungu milele. Anasema hii ndio mauti ya pili, hilo ziwa la moto. Kwa hiyo unatengwa na Mungu milele. Kwa hiyo wale ambao watakuwa hawajaandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima watatengwa na Mungu milele. Kwa hiyo kuna vifo vya aina tatu. Kwa hiyo Adam alikufa kifo cha nini? Cha kiroho. Ndio maana sasa kwamba maovu yenu yamewatenga msiuone uso wake. Amen. Umepata jibu?
Ndio.
Haya, karibu mwingine. Hata nyinyi ambao mnatusikiliza kwa njia ya Facebook, hao wengine wako vipi? Wakina Osama. Unajua tuko live hapa, nikuuliza swali tu. Kama una swali kaa kimya. Haya. Karibu.
Swali jingine. Kwenye mimi kuna siku nilibishana na babangu nyumbani. Yaani ni cause nikisikilizaga pale sisi tunaishi karibu na msikitini. Kuna hizi stories za kwenye Biblia. Sasa kwenye Quran kuna story ambazo zipo, yani ni common, zinaendana, ama ukisikia mfano akitaja labda Ibrahim na kwenye Biblia Ibrahim.
Sawa.
Sasa siku moja akahubiri shehe mmoja pale msikitini, akasema kwamba jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alimpima Ibrahim ili aweze kutoa nini sadaka, afu mwisho wa siku akamchukua mwanae kweli.
Sadaka.
Kwenye Biblia wameandika mtoto wake alikuwa ni Isaka, lakini sasa yule mshehe akasema mtoto wake, yaani Mungu alimpima afu akamchukua mtoto wake Ismaili.
Nabisha nasema story haiko hivyo kwa sababu yule aliyetolewa sadaka sio Ismaili, ni nani?
Ni Isaka.
Ni Isaka.
Ya, sasa Uislamu ulianzishwa mwaka kama sijakosea 553, tuseme hapo mwaka 500 ndo Uislamu ulianzishwa. Lakini unazungumzia dini ya Kiyahudi ilikuwa miaka mingi sana kabla. Kwa hiyo kitabu cha Qur'ani kimetolewa kutoka kwenye kitabu cha Biblia, ambapo mtume alifundishwa na rafiki yake ambaye alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo akaandika Qur'ani, japokuwa wengi wanadai kwamba Qur'ani imeshuka kutoka mbinguni, lakini kwamba hizo aya wao wana Injili, wana vitabu vya Musa vile vitano na pia Injili, japokuwa waamini sana vitabu vile vya nyaraka, lakini kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo story kama ilivyo, kwa sababu Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahim wa ahadi, lakini Ismaili alikuwa ni mtoto wake ambaye alimpata kupitia Ajili baada ya kukaa miaka 25 bila kupata mtoto, ikabidi Sara akamshawishi. Kwa hiyo wale sasa wanafikiri wanazungumzia kama vile kama Waswahili wanavyosema mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo story kamili ambayo ni original ni Isaka. Yeah. Karibu mwingine. Shaz Jack, na kuona unaweza kuuliza swali na tutakujibu. Unaweza kuuliza swali lolote, hata swali la Biblia, hata swali la maisha, swali lolote unaweza kuuliza. Karibu Margaret.
Eti Pastor, katika Biblia damu, yani mara ya kwanza damu kumwagika ilikuwa ni wapi?
Haya. Mara kwanza
Damu kumwagika.
ni pale ambapo Kaini alipomuua ndugu yake Abeli.
Sasa katika hii Mwanzo 3:21 pale aliposema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, yani ilikuwa ni ngozi ya nini?
Ni ngozi ya mnyama, kwamba hiyo ndio unaona kwamba sasa hapo unaona hilo ni swali ni kwamba sasa ukombozi, yaani kwamba Mungu hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu. Kwa hiyo hapo ilikuwa inaonyesha kwamba ukombozi utaweza kutolewa kwa damu ambayo ni damu ya Yesu. Kwa hiyo alimwaga damu ya mnyama ambayo inafunika, kwa Agano la Kale ilikuwa inafunika dhambi, lakini damu ya Yesu inaondoa dhambi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana Adamu na Eva walikuwa wanamuona Mungu katika macho ya nyama, kwa sababu aliwafanyia ngozi. Sasa alienda nashindwa kuelewa, alizitupa tu ngozi akaokota akavaa, ama alifanyaje?
Kwa sababu anasema sasa, anasema inabidi tumtafute Adamu sasa na Eva, tuwaulize eti Adamu na Eva, hivi Mungu alipokuwa anatembea bustanini pale mlikuwa mnamuona kama Mungu au kiroho? Sasa hapo hilo swali nafikia Adamu na Eva, tukifika mbinguni wanaweza wakatujibu hilo swali vizuri. Yeah. Karibu. Kwa sauti. Uonekane pia wakuone watu wananzengwe.
Mimi swali langu liko hapa, nitaenda nje kidogo labda ya mada zinazoongelewa, lakini kwa faida ya vijana wengine. Makanisani wanasema mkizaliwa hairuhusiwi kuwa na mtoto wa asili. Ina maana pale tu inapotokea kijana amemuona binti amempenda, anatakiwa aende akamuulize mchungaji wake hivyo.
Yeah.
Sasa swali la kwanza, je, kijana
Swali lako kwa vijana, anauliza kwamba je, kwanza process ya kuoa, ya kuchumbiana kwa watu walio kanisani, sio maana yake?
Ndio.
Kwanza nijibu swali la kwanza. Taratibu, kila kanisa linatofautiana utaratibu. Kuna makanisa mengine ambapo kijana yana utaratibu, kijana akimuona binti hamwambii, anaenda kwa mchungaji au mzee wa kanisa, na mzee wa kanisa na mchungaji ndio wanamuita binti, wanawakutanisha. Hilo huo ni utaratibu wa kanisa husika, sio wa kibibilia. Na lakini mimi kama mimi John Nengala, mchungaji, haleluya.
Amen.
Mbona msemi amen?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kama mimi, wewe kijana ukimuona binti ukampenda, kwanza kuna process tatu kwenye swala la uchumba. Hatua ya kwanza inaitwa dating, ambao hatufanyi. Unasikia vizuri? Dating ni ile kwamba unamuona kijana au binti, unamchunguza kwamba ujue tabia zake zikoje, ujue hobi yake ni nini. Kwa mfano kama wewe ni nesi na mwingine ni daktari, kwa hiyo inakuwa ni vizuri kwa nesi kumuoa, kwa daktari kumuoa nesi, kwa sababu wanaendana. Labda kama wewe labda ni profesa wa chuo kikuu, vipi? Kama ni profesa wa chuo kikuu ukamuoa mwalimu, kama wewe ni mfanyabiashara labda ukawa ni mwanasheria ukamuoa. Kwa hiyo zina zile hobi ambao kwa sisi hatuangalii sana sana. Kwa hiyo unafanya dating, lakini pia kuangalia mtu jinsi ya mwingine alivyo, labda na hasira, kwa hiyo mwendani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile zinakuwa ni kukaguana. Alafu ya pili inakuja ni process ya pili inaitwa approaching. Hiyo approaching ndio ile sasa kwamba sasa unamfuata sasa ambao ndio hiyo ambayo umeuliza sasa, je, umage huko?
Niko basi.
Je, umfuate sasa kupitia mchungaji au wewe peke yako? Kwa hiyo sasa hapo mimi kama mimi sasa nasema wewe kijana wa kiume acha ujinga. Mfuate binti na usimwambie kwamba umeona maono, mwambie umempenda. Unaona maono gani hayo bwana? Unaona maono tu siku ya kuoa. Sasa unasikia vizuri? Kwa hiyo hatua ya tatu sasa ni engagement, ambayo sasa mmesha approach. Kwa hiyo sasa mnafanya engagement ambayo sasa inaenda sasa ni mshaenda kwa wazazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatua unataka kufuata ile siku umeshamuona, umeshaamua sasa huyu ndio yeye. Sasa unatakiwa uende kwa mchungaji wako kamueleze ili process ifuatilie. Na hatushauri sasa Mage kwamba uanze kukaa muone huyu hapa, uanze kusema oh, mimi nakaa naye leo nimempenda, afu hakuna kinachoendelea. Hapo ndio mabinti wengi wanakuja kuumizwa. Kwa sababu unakuta mtu, kwa mfano kuna mfano mmoja wa binti mmoja alichumbiwa na mkaka. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Yule mkaka akaenda kusoma, ilikuwa sijui ni China au sijui ni wapi. Akaenda kusoma miaka 7. Yule binti huku anamsubiri yule kaka ili aje kumuoa. Kumbe yule kaka kule ameshaoa mpaka ana watoto. Ndani ya miaka 7 anarudi, anaambia nisamee, mimi nilikuwa nimeoa. Sasa fikiria, yule binti anamuuliza, kwa nini usingeniambia tangu zamani ukanipotezea muda wangu? Sasa fikiria binti anakuja kuolewa akiwa mzee, wakati kijana amempotezea muda wake. Lakini pia lingine, vijana wengi especially Africa, mimi natembea kwa mataifa mbalimbali, wenzetu kufanya dating au kuwa na mchumba au kuwa na urafiki haimaanishi ngono. Lakini sisi Afrika, yani wewe ukiwa na mchumba ni ngono. Sasa kwa sababu yasema kila mtu ajue jinsi ya kuweza mwili wake, wa Afrika tunaambia bwana miezi 6 mambo yaende, kwa sababu wengi wanaharibu na wengi wanaoumia ni mabinti. Sababu vijana wana tabia kuonja onja asali. Naona bwana, sasa kuonja asali sio nzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana mkaoana as soon, yani mkapeleka likafahamika na watu wajue. Na kingine pia kuna sasa huo ni uendeshaji wa Arusha. Na kingine tena shapoteza point. Ila nikujibu. Haya, karibu swali.
Swali.
Naomba unitofautishie vizuri kwa kina kati ya nafsi na roho. Na kwenye yani inatumikaje nafsi au nafsi inatumikaje, roho inatumikaje, au nafsi inajitengaje na roho inajitengaje? Yani hapo kuna utata.
Hamna utata, wewe tu mwenyewe unataka kuleta utata. Sasa anauliza kuhusu nafsi na roho. Kuna hapa kuna shule mbili. Kuna watu ambao wanaamini kwamba mwanadamu amegawanyika katika nafsi, katika maeneo mawili, ambao anasema nafsi na mwili au roho na mwili. Lakini kuna ambao wanaamini kwamba mwanadamu amegawanyika, ambao mimi naamini hiyo, katika nafsi tatu ambayo ni mwili, roho na nini? Mwili, nisaidieni. Roho na nafsi, si ndivyo? Ambao nafsi ndo wakati mwingine tunaita moyo. Sasa tunaita moyo. Sasa moyo kwa tofauti, Kiswahili haina tofauti. Kwa Kiingereza tunaita heart, alafu tunaita pia soul. Sasa tunazungumzia na spirit.
Spirit na soul.
Kwa hiyo soul ndo hiyo nafsi.
Nafsi.
Ambayo kwenye nafsi ndo kuna utashi, kwenye nafsi ndo kuna akili, kwenye nafsi ndo kuna maamuzi. Hiyo ni nafsi. Na roho ndio ile ambayo Mungu alikupuulizia pumzi ambayo roho yako, ambayo ukifa ndio sasa wewe unaingia, ndio ile roho yako inamrudia Mwenyezi Mungu. Mwili ndio sasa ndio hilo likasha hilo ambalo linabeba nafsi na roho. Yeah. Yeah. Michael Uncle tuwakuona hapa, tuko na dereva hapa Samuel kidogo amefanya udereva kiarusha hapo. Kuna mahali amesahau tu, ametoka vizuri sana huko Kidadaa, amefika Moshi, ameanza kiarusha Arusha. Haya, tuendelee na maswali yetu.
Haya, kwenye Utatu Mtakatifu, Mungu
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Swali langu na linajikita kwenye kuomba. Yaani mtu ukiwa kwenye maombi, ukianza kuomba, unatumiaje yani Utatu Mtakatifu? Kwa sababu mimi nilipofundishwa, mimi kipindi ambacho sijui kuomba, kwamba nilielekezwa, niliambiwa kwamba unamwambia Roho Mtakatifu yani akutetee.
Akutetea mahakamani.
Unamsihi Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayeugua ndani yetu, kwamba kuna neno hilo linasema kwamba ndo anayeugua ndani yetu. Kwa hiyo unatakiwa umwambie Roho Mtakatifu akutetee, awe mtetezi wako. Alafu swala lingine,
Uliza moja tu kwanza. Utaelewa. Kwa sasa
okay, yani ni short swali langu kwamba kwenye kuomba unatumiaje Utatu Mtakatifu?
kwanza lazima ujue kwanza utatu ni mtakatifu, manake ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Kwa hiyo ni Mungu yule mmoja. Sema tu kwenye kuomba ni utaratibu ambao walisema lolote muombalo, kwa tuomba Baba katika jina la nani? La Yesu. Ndio ninavyofahamu kwamba hivyo kwamba kuomba unaomba Baba katika jina la Yesu. Ila Roho Mtakatifu, sababu ukisema bado Roho Mtakatifu anatuombea kwa kutamka, lakini pia mimi nasema kwamba Yesu yuko mbinguni anatuombea. Kwa hiyo bado inabaki pale pale kwamba ni hatutofautishi kivile, lakini utaratibu mzuri wa kwenda kwa Mungu ni sema naomba Baba katika jina la Yesu. Sasa lolote muombalo, kwa sababu hilo jina la Yesu limebeba kila kitu, mufanye katika jina la Yesu. Wale wanaotufuatilia, namuona Shaz Jack, unaweza kuuliza swali. Michael Nko, unaweza kuuliza swali. Frank Dr. Nyanyaro, unaweza kuuliza swali. Tuko safarini kuelekea kwenye kambi ya Arusha, na pia tutakuwa live, kuna masomo mazuri tena kufundisha. Pia niwakumbushe leo saa 1 kamili itakuwa na saa 12 kamili mpaka saa 2:30 usiku ndio ibada ya maombezi pale kanisa ya Maranatha. Na anayeongea na wewe ni Apostle John Ngala. Tuko kwenye maswali na majibu. Unaweza kuuliza swali lolote, yale tunayaweza tutakujibu, yale ambayo tuyawezi tutamwachia Roho Mtakatifu. Mwingine mwenye swali tukaambia kumaliza.
Stefano, Samuel Michael.
Tukirudi kwenye kitabu tulikuwa tunamzungumzia Kaini. Kaini baada ya kumuua mwenzake akasema sasa ataenda wapi duniani, watamuua na yeye ataenda, watu watamuua, something like that. Afu Mungu akamwambia nitakuweka alama. Sasa hao watu ambao wataka kumuua kina nani, wakati baada ya kutoka kwenye bustani ilikuwa ni Adamu na Eva, afu ndo akaja Kaini na Abeli. Hao wengine ambao wataka kumuua kina nani?
Yeah, ni swali zuri. Baadaye unaweza tunajua kwamba baada ya Kaini tunajua kwamba Mungu walizaa tena watoto, si ndivyo? Kwa hiyo baada alizaliwa tena, kusoma pale walizaliwa, na pia kwenye Biblia haikuwa na utaratibu wa kutaja wanawake. Kwa hiyo inawezekana pia kulikuwa kuna wanawake, lakini kulikuwa kuna kizazi baadaye. Na ukija kuangalia huko mbele baadaye kweli mambo yakuja kuwa magumu huko mbele kwa Kaini. Kwa hiyo vizazi vilikuja kuwepo baadaye, ambao ndio walikuwa ana wasiwasi. Yeah. Karibu mwingine. Dorini, hauna swali? Mage yupo? Aya, uliza swali. Hivi kuna mtu anaitwa Tony huku ndani? Swali? Sio lazima swali lolote, sio lazima swali la Kibiblia. Osamu yupo?
Sasa anapafahamu hapa.
Mmeishiwa maswali tumalize?
Hatujaishiwa.
Aya, uliza sasa wewe. Kuna watu
Mchungaji, kwenye agano la, yani mimi nashindwa kuelewa kwenye agano la kale. Biblia ni agano la kale na jipya. Sasa nashindwa kuelewa kwenye agano la kale kuna muda unaweza ukasoma afu ukajiuliza kwa nini mambo yale yalitendeka, je, mpaka sasa hivi yanatakiwa yatendeke?
Hapa tuko Moshi jamani, kwa wale wasiojua
Mfano kama kuna watu kwenye Biblia, mfano Elkana alikuwa na wake wawili.
Sawa.
Alafu kwenye agano la kale kipindi enzi hizo walikuwa wanaruhusu wanaua. Sasa swali mimi nauliza, kipindi hiki je, inaruhusiwa? Alafu hapo pia na swali lingine, sio kwenye kuua, yaani naongelea kwenye swala la kama mfano Elkana alivyokuwa na wake wawili. Alafu kipindi swali jingine ambalo wanajiuliza, mfano ikitokea, yani kwenye recent life sasa hivi, ikitokea mfano mtu ni mwanajeshi, mwanajeshi anaenda vitani, si ndio?
Sawa.
Anapigana na anaua. Sasa mwanajeshi kama je ameokoka, anawezaje kuishi maisha ya wokovu? Anaruhusiwa kuua na asitende hiyo sio isiwe dhambi?
Okay. Kwanza nianze swala hilo la Elkana. Tuna maagano kadhaa kwenye Biblia. Agano la kwanza lilikuwa agano ambalo sio la sheria. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongozwa kwa utashi. Tunaita ile ni consciousness yako. Consciousness. Conscience anaongozwa na agano hilo la dhamiri. Umeelewa? Kila mtu ana dhamiri. Kuna kitu wewe hata kama hujaambiwa ni dhambi, dhamiri yako inakuambia ni nini? Dhambi. Inakwambia ni dhambi, si ndivyo? Kwa hiyo alafu tuna kipindi ambacho ni kipindi cha sheria ambacho ndo watu walipewa, wana wa Israeli walipewa sheria ambapo kuna zile amri 10 na wakapewa sheria 600 zile ambazo zilikuwa zinaongoza kila siku. Alafu kuna kipindi, kuna agano ambalo tuko agano la neema, si ndivyo? Kwa hiyo wale ambao walifanya hasa tangu mwanzo, Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume. Mungu hakuumba watu waoe wake wengi, lakini kuna vitu ambavyo Mungu alisema anaangalia, ameacha kama vile haoni. Naona kipindi kile, kusoma kwenye kile kitabu cha Warumi utaona pale. Kwa hiyo haimaanishi kwamba yale waliyofanya walisema aliyopata wao kwa mifano. Kwa hiyo sisi haimaanishi kwa mfano kama Sulemani ameoa wake 700 na masuria mia ngapi? 300. Lakini huwezi kuona kwa mtu mwingine amefanya kitu kama hicho. Wakina Elkana walifanya hivyo, lakini Biblia inasema tangu mwanzo Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Sasa kwa maana mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Haijasema ataambatana na wake zao. Naona. Kwa hiyo hiyo ni exceptional na Mungu aliacha hivyo wakati ule.
Tamani kabla hujaenda kujibu swali la pili hapo hapo. Kwa hiyo ina maana unataka kumaanisha kwenye Agano la Kale Mungu yani alikuwa anaangalia tu matendo yafanyike na alikuwa anaachilia.
Ya kuna mambo
Mfano kama Ruth alivyotembea na watoto wake,
Rutu na ile hairuhusiwi kabisa.
kwa nini wala watoto hawakupata laana? Kwa sababu dada mtu ndo alimshawishi mdogo wake.
Ile walipata kwa sababu ni taifa la Wamoabu ambao walisema walizuiliwa kuingia nyumbani kwa Bwana miaka vizazi 10, na Daudi anatokea kwenye kizazi na kizazi chake cha 4, lakini Mungu alimpa tu rehema. Kwa hiyo walikuwa waruhusiwi kuingia nyumbani kwa Bwana, walipata ile adhabu. Yeah.
Swali la pili
Swala la pili, kuua
kuhusu wanajeshi
mwanajeshi. Mwanajeshi anatekeleza amri ya nchi aliyokoka na anaua vizuri, sita atakuwa alenge shabaha vizuri, asije akakosea, kwa sababu yupo analinda nchi na ya kwake, na yeye anapewa amri.
aliyeokoka.
Ndio maana unasikia kuna kesi moja hapo ulisikia ya mtu mmoja wa serikali, sitaki kumtaja, ambaye alisema alikuwa anatekeleza amri kutoka juu. Kwa hiyo kama anatekeleza amri kutoka juu, hakuna mahakama yoyote ambayo inaweza kumshtaki kwa sababu amepewa amri.
Kwa hata kama mtu ana hatia mithali ameambiwa adui anaua.
Yeye anaua, sio yeye. Aliua hapo sio yeye.
Kwa hiyo hapo kwa wanajeshi kuua sio dhambi kwa mwanajeshi.
Kama anatekeleza amri aliyopewa ya kulinda nchi yake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Swali ya mwisho tumalize. Jamani, kuna watu.
Swali la mwisho. Mimi nimefuatilia kwa nini asilimia kubwa ya watoto wa watumishi wa Mungu wanakuwa yani ni watata sana na ni wasumbufu. Ingawa kuna I think ilikuwa ni Jumatatu mtumishi au Jumaa au Alhamisi, nimesahau. Uligusia kidogo, ulitoa mfano lakini bado sikuridhika. Yaani asilimia kubwa ya watoto wa wachungaji, unakuta watoto wa maaskofu, yaani unakuta ndo yani si wahukumu, lakini yani wana matusi. Nimeshuhudia na nimesikia. Unaweza kukaa kwenye kundi fulani wanakuwa ni wasumbufu, wanakuwa wanafanya matendo fulani, wanafanya vitu vya ajabu, na ni asilimia kubwa. Sasa kwa nini inakuwa hivi?
Je, nikuulize swali. Je, kuna watoto ambao sio wachungaji au watumishi ambao wanatukana waliokoka?
Wapo, lakini sasa
Wapo. Ngoja subiri, ngoja sasa. Wapo.
wapo.
Sasa hilo swala la kinyanyapaa.
Samahani basi.
Ngoja kidogo.
Mchungaji.
Subiri, ngoja
Mada
utachangia, nitakupa. Hilo swala la kinyanyapaa. Ni kama leo Yanga wanavyonyanyapaa, mlete mzungu, mlete mzungu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mtoto wa mchungaji, mtoto wa askofu ni mtoto kama mtoto mwingine. Anaweza yale matendo anayafanya ni matendo kama wengine wanavyoyafanya. Na ndio maana kama mtoto wa mchungaji akikosea anatakiwa aadhibiwe kama mtoto mwingine. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mtoto wa mchungaji, watu wana expect kwamba mtoto wa mchungaji anatakiwa awe mtakatifu, kuna mambo ambayo anatakiwa ayafanye. Mtoto wa mchungaji sio mchungaji. Mtoto wa mchungaji ni mtoto kama mtoto mwingine. Karibu Mage.
ya hapo, na mimi kitu nilichokuwa nataka kuongea ni hicho kwamba mchungaji ni mchungaji, mtoto ni mtoto. Haimaanishi kwamba kwa sababu baba ni mchungaji na mtoto ana roho ya uchungaji ndani yake, sio kweli.
Hatukuoni lakini.
Kwa hiyo ina maana anayoyafanya mtoto wa mchungaji haiwezi kutofautishwa na anayoyafanya mtoto mwingine. Kinachosababisha watu wanakuwa na maswali mengi, wanategemea kwamba wale watoto wa mchungaji watakuwa wamelelewa kwenye malezi fulani tofauti na watoto wengine, lakini haimaanishi kwamba wale wanashindwa kubadilika, kwa sababu na wao ni watoto, sio wachungaji wao.
Hatukuoni. Kama ambavyo ilivyo mke wa mchungaji sio mchungaji.
Ndio
Mke wa mchungaji ni mke wa mchungaji.
mchungaji
Yaani mke wa mchungaji ni mke wa John Nengala, sio mke wa, yaani mchungaji kwa sababu hivyo. Kwa hiyo mke wa mchungaji sio mchungaji.
Ni kwamba tu pale kinachotegemewa ni kwamba matendo yao yatakuwa tofauti kwa sababu wapo kwenye malezi ya tofauti na wale wengine. Yaani malezi yanayowalea mchungaji na malezi yanayowalea mzazi mwingine pale yanakuwa tofauti kutokana na kwamba mchungaji atakuwa anawalea kwenye misingi ya kiroho. Sasa swala la kubadilika ni swala
Lakini bado Mage hapana. Hapo Mage sasa hapo nakubaliana na wewe kwamba yani mtoto wa mchungaji analelewa kama mtoto wa Mkristo yeyote yule ambaye anavyotakiwa mlee mtoto wake kwenye maadili ya nini? Ya Kikristo. Sasa asa mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakuwa mzee. Kwa hiyo wako wengi pressures unanisikia na Dorini wanalelewa wakiacha njia ni wao wenyewe. Hapo hapo. Haya. Nimekujibu.
Mimi sasa sijaridhika.
Hujaridhika sana nini?
Sijaridhika kwa sababu mi nime specialize kwenye watoto wa watumishi wa Mungu kwamba asilimia kubwa,
Kwa nini tu specialize? Kwa nini specialize?
alafu kitu kingine wanalelewa tangia udogo, wanalelewa kwenye misingi ya Mungu.
Ngoja samahani. Sitaki kwa nini na mimi nataka kuambia hivi, nataka unisikize vizuri, usikariri. Wewe sasa hivi tuna watoto ambao wanalelewa kwenye baba ni ameokoka, mama kafanya nini? Kaokoka. Si ndivyo? Yule analelewa kwenye mazingira ya Kikristo kama ambavyo mtoto wa mchungaji anavyolelewa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo yani nyie wa Kristo ndio mnawanyanyapaa watoto wa wachungaji, mnataka waishi kwa mtoto wa rais sio nini? Sio rais. Ndio waweza kukuta mtoto wa rais akawa cha pombe tu kama kawaida. Na amelelewa kwenye mageti makali hivyo. Na mimi nampongeza sana rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Alisema watoto wake wasome kwenye shule za hizi za kawaida. Na wale chakula cha shule. Nikujibu. Kama hujaridhika utaniona inbox.
Nimesharidhika.
Ila msiwafanye watoto wachungaji kama ni malaika. Na pia wachungaji na wenyewe ni watu kama watu wengine jamani. Wanasikia njaa, wanakasirika, wanakwazika, hivyo hivyo ni watu. Kwa hiyo muwaombee. Watu wanafikiri kama wachungaji kama wao ni Mungu. Mchungaji Mungu hamna. Mchungaji ni mwanadamu. Lakini kwamba ameamua kuishi standard ya juu kama ambavyo rais sasa hivi hawezi kula mahindi barabarani. Halo? Rais hawezi kula. Sasa hivi Rais Samia hawezi kula barabarani akala mahindi. Tutamuuliza rais, imekuwaje ukala mahindi barabarani? Kwa sababu standard inakuwa sasa hayo mengine rais anatakiwa akae katika rais alichokuwa anataka tena sasa hivi avae anavyotaka. Kuna watu wanaweza wanapanga kila kitu kwa sababu wanawakilisha nchi. Kwa hiyo kuna mambo afanya, na ndivyo ambavyo ilivyo kwa mchungaji. Kuna mambo ambayo ukikuta mchungaji anafanya watu wanashangaa. Siku moja nilikuwa mahali na mke wangu, tukawa tunasikia njaa. Tukaenda kula chakula kwenye pabu moja. Ile pabu ilikuwa inauza na pombe. Akatoka mshirika mmoja akashangaa, "Hey, mchungaji unaingiaga baa, inakuwa kuaje?" Sasa hatujaingia baa kunywa pombe, tuingia baa kula chakula. Lakini kwa standard yake aliona sio sahihi kwa mchungaji kuwa pale. Nani alikuwa yuko sahihi? Yeah. Swali la mwisho.
Labda nkurudishe nyuma kwenye ile swali lilojibu hapo kwamba yani kuhusu wale zamani walivyokuwa wanaoa wake wengi, yani wenyewe walikuwa wanatumia sheria gani?
Naona watu hawakuwa wanatumia sheria, walikuwa wanatumia tu kuoa wake wengi, walikuwa wameamua tu kuasi wao wenyewe tu tamaa zao tu.
Kwa yani ilikuwa sio dhambi au
Sasa nikasema watu walikuwa kwenye agano lile la dhamiri na pia agano la sheria. Ya, kwa hiyo mengine ni Mungu mwenyewe anajua. Ila wewe sasa hivi ukioa wake wengi wewe utakuwa unatenda dhambi wewe Stefano.
ila Mungu alimuumba Adamu na Hawa.
Wawili tu. Sasa
Adamu na Hawa, sio Adamu na huyu na Hawa.
sijakuelewa.
Yaani kwamba yani
Oh jamani jamani. Iwaje hapa jamani, huyu hapa anasema hivi, Mungu alimuumba Adamu na Hawa, akimaanisha Hawa wengi. Jamani, Hawa ni jina. God created Adam and Eve in English.
Kwa hiyo Hawa na Eva naendana.
Eve.
Ni jina moja Hawa maanake
Hawa ni Eva. Kwa Kiingereza ni Eve. Yeah.
Sio huyo.
Sio huyu. Jamani, watu wana mambo.
Adamu na Hawa.
Sio Adamu na Hawa, Adamu na Eva, tuweke Eva, tuache Hawa.
Adamu na Eva. Hapo sasa.
Haya jamani.
Swali la mwisho.
Haya la mwisho.
Kuna kitu kinaitwa
Kiitwa nini?
kama kuna program fulani nilikuwa naifuatiliaga ya Oprah Winfrey. Kuna siku Oprah alianzisha hii kitu kinaitwa Atheist kama unajua.
Atheist nafahamu. Naifahamu.
Akasema kwamba sijui ukitaka kuomba, nilikuwa nafuatilia, ukitaka kuomba unaweza tu ukazima TV, ukafunga macho na nguvu zikatokea, ukawa unafanya, yani sio lazima uombe au ufanye nini, ukafanya hivi mikono ukafumba macho, yani kuna supernatural inaweza katokea nguvu ya ajabu na mazingira kama hayo, mtu ukaona. Sasa swali langu linakuja hivi, kwenye mambo ya atheist na mambo ya dini kama Uislamu, vipi kuhusiana na mbingu? Yaani kati ya Ukristo na Uislamu.
Sasa hapo swali lako hapo naona umechanganya mambo. Kwa sababu atheist ni imani ambayo haiamini Mungu. Ila hicho unachozungumzia wewe ni inaitwa yoga au meditation ambao wanafanya sana wa China na wa Japan. Kwamba una meditate nini, unaweza ukameditate hata chakula kikaja. Unaweza ukameditate, vijana wengine wana meditate wakiwa bafuni. Naona sasa hiyo ni imani nyingine ambayo sio ya Kikristo. Kwa hiyo sasa imani ziko nyingi. Lakini swala la kuuliza Waislamu na mbingu, Yesu alisema mahali nilipo ndipo watumishi wangu watapokuwepo. Kwa hiyo kama una yule anayemwamini alipo, watakuwepo wao kule. Kwa hiyo Wakristo watakuwepo kule ambapo Yesu alipo, na yeye ndo ana mbingu. Kwa hiyo kama huko upande wa Yesu, maana yake mbingu sio ya kwako. Kwa sababu anasema walipo na amesema anaenda kuandalia makao. Kwa hiyo kama wale ambao wanayemwamini kama hajaenda kuandalia makao, sasa hapo ndio kazi itapotokea. Kwa hiyo mimi naenda namsubiri Yesu, ameenda ameniahidi ameenda kuniandalia makao huko alipo, na mimi nitakuwepo. Haleluya. Kwa hiyo kalagabao.
That means hamna Muislamu atakayeona mbingu.
Mimi sijasema hivyo, hiyo ni wewe umesema. Mimi sijasema hivyo. Mimi nimesema hivi, nimesema kwamba Yesu mtume wangu na Mungu wangu amesema ameenda kuniandalia makao, alipo yeye na mimi nitafanya nini? Nitakuwepo. Kwa hiyo kama ni Yesu akiwa mbinguni, nitakuwa mbinguni. Kwa hiyo sasa kama na hao wengine Waislamu au Wabudha, kwa sababu kwa mfano kama Wabudha hawaamini masuala ya mbingu, wenyewe wanaamini reincarnation, ambayo kwamba mtu akifa kama alikuwa anatenda matendo mema, kama ametenda matendo mema atazaliwa Marekani akiwa mtu, na kama alikuwa anatenda matendo mabaya utazaliwa ukiwa panya. Naona. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo wanaamini. Ila Waislamu wenyewe wanaamini kwamba kuna kiama, wanaamini kuna mbingu. Sasa mbingu ipi? Hapo ndipo swali linapokuja. Lakini kwa Wakristo sisi Yesu kaenda kutuandalia makao.
Kwa sababu ukiangalia kwenye Uislamu, yani ukisema utake uwe Muislamu, kuna vitu ambavyo vinakutia hofu, afu unakuwa mwisho wa siku unawaza yani utaingia mbingu gani? Kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba wanaume wanaamini kwamba wakifa kule mbinguni watakuta wanawake wengi wazuri na watakuwa na nyumba zao na wake zao.
Sasa hiyo ni imani ya kwao, kwa sababu imani ya kibibilia inasema kule hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo sisi Wakristo tukifa hakuna kuoa wala kuolewa, tutakuwa kama malaika. Haleluya. Kwa hiyo inategemea mtu anaamini nini. Ndugu watazamaji, wapenzi watazamaji, tuwashukuru sana kwa kutufuatilia. Hichi ilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu kumuuliza Apostle Nangala, na tumejaribu kujibu kwa kadri ya upeo wetu Mungu aliotupa. Kwa hiyo kama uko na maswali tulikupa nafasi ya kuuliza, na sasa tutatoka hewani Na tutaonana sasa, tuelekea Arusha kwenye kambi ya vijana, kwa hiyo tutakuwa tukiwa live. Like kumbuka leo saa 12 kamili jioni mpaka saa 2:30 jioni usiku kutakuwa na maombi na maombezi pale Kimara King'ong'o kama ilivyo ada na desturi yetu, na kila Jumapili saa 3 kasorobo tunakuwa live. Mpaka wakati mwingine, ni mimi rafiki yako akupendaye Apostle John Ngala. Asante sana, kwa heri.